Na tunaona pia Mungu ametuhakikishia pia sisi ya kwamba atatupigania kama alivyowaambia wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu pia ametuhakikishia ya kwamba atatupigania. Na kitu tu ambacho Mungu ametuhakikishia, lakini kwa upande wetu sisi pia, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kuna jambo la kufanya, jambo la imani. Sawa? Kuna jambo la imani. Jambo la imani ni kutaka kupita katika mwelekeo mgumu. Huo mwelekeo ulikuwa ni mgumu wa kuambiwa wapite, wa kuambiwa kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa tu ni kupita baharini. Hakuna njia ya mkato, hakuna shortcut, ni kupita kwenye hiyo hiyo bahari. Na hapo ndipo sasa tunaona kunapotokea hali ya namna hiyo, ndipo kunahitajika sasa mtu awe na kitu cha ziada. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na kitu cha ziada. Na kuwa na kitu cha ziada ni kuwa na imani. Tuko pamoja? Haleluya. Jambo la kwanza, hicho kitu cha ziada ambacho kinahitajika ni imani. Kwa sababu imani ndiyo iliyovuka bahari ya Shamu. Sawa? Macho haya na milango mitano ya fahamu hayakuweza kuvuka bahari ya Shamu. Kuna msemo au mithali inayosema popo mbili zavuka mto, lakini hapa anazungumzia mto, ya kwamba macho haya mawili yanaweza yakaona ng'ambo ya mto, si ndio? Lakini macho haya ya mwili hayawezi kuona ng'ambo ya bahari, kwa sababu bahari inakuwa na urefu mkubwa zaidi. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo kinachoweza kuona ng'ambo ni imani, kwa sababu imani inazidi milango mitano ya fahamu. Kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Mstari wa pili anasema, kwa maana hiyo imani ndiyo ambayo wazee wetu walishuhudiwa. Haleluya. Imani ya kuona visivyoonekana, imani ya kuona katika ulimwengu wa roho, imani ya kuona ng'ambo ya bahari, mwisho wa bahari inakoishia. Haleluya. Na ndio maana kwenye Ibrania 10:38 anasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haipendezwi naye. Lakini pia kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 7 anasema, hao wanataja magari na hao wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo unaona Wayahudi Waisraeli Walipokuwa wanafuatiwa na Farao na majeshi yake, wakaanza kumlilia Musa, waliona katika macho ya kibinadamu, waliona majeshi, nguvu ya majeshi ya Farao, lakini na nguvu ya yale magari ukilinganisha na wao, uwezo wao, wakaona mwisho wao umefika. Lakini kumbe mwisho wao ndio ulikuwa mwanzo wa Mungu kuwafanya waendelee katika safari yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haikuhitajika tu imani, lakini pia kulihitajika utii wa neno la Mungu. Naona maelekezo ambayo Mungu alikuwa anayatoa, na mara nyingi maelekezo ambayo Mungu huwa anayatoa huwa yanapingana na akili hizi za kibinadamu. Yaani ukiwaza unaona tofauti. Sasa Mungu anawaambia waendelee mbele, lakini mbele yao kuna bahari. Inawezekanaje? Na ukiangalia mifano ya mashujaa wa imani ambao tunasoma habari zao kwenye Waebrania 11, akiwepo Yoshua. Unajua Yoshua kuna wakati alikuwa anapigana vita, maandiko yanasema akalisimamisha jua. Unajua wakati Biblia inaandikwa, wakati ule wanasayansi kuna vitu vingi walikuwa hawajagundua, na ndio maana unakutana na hicho kinachosema kwamba Yoshua alisimamisha jua. Baada ya wanasayansi kugundua kuhusiana na sayari yetu ya dunia inavyozunguka, katika utafiti wao na wao wanakubaliana na neno la Mungu ya kwamba katika ule mzunguko wa dunia, dunia iliwahi kusimama kwa siku moja. Kwa hiyo Yoshua alisimamisha ule mzunguko wa dunia, ukamruhusu aendelee kupigana, yaani mchana haukuweza kufikia mwisho, giza alikuingia, usiku haukuingia. Na alipokamilisha ile mission, ile vita ambayo alikuwa ameikusudia kuimaliza, ule mzunguko ukaendelea. Kwa hiyo Biblia inasema alisimamisha jua, lakini ukija kisayansi, kwa sababu jua linategemea ule mzunguko wa nini? Wa dunia. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni kwamba Yoshua alisimamisha mzunguko wa dunia ili tu ashinde vita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoona ushindi wa mashujaa wa imani kama Yoshua walioupata katika maeneo tofauti tofauti, ushindi wao ulitegemea tu maelekezo ya Mungu. Tuko pamoja? Tunaona hata Musa anaambiwa nyosha, baada ya kuambiwa kwamba waendelee mbele. Unaona maelekezo ya Mungu, anamwambia Musa, nyosha fimbo yako. Na alipofanya hivyo, bahari ya Shamu ikafanya nini? Ikagawanyika. Kwa hiyo mafanikio ya Yoshua wakati wote alipoenda kupigana katika vita vyake vyote ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusikiliza maelekezo ya Mungu na kutii.
Na unaona pale walipoacha kutii maelekezo ya Mungu walishindwa. Hata na jeshi ambalo lilionekana ni dhaifu. Kwa mfano, kupitia maelekezo ambayo Mungu alimpatia Yoshua, mji wa Yeriko ulipozungukwa mara 7, ile ngome ikaanguka. Ule ukuta ukaanguka. Ukuta ambao upana wake farasi 7 wanaweza kupita kwa wakati mmoja. Lakini ule ukuta wanasema baada ya kuzunguka ile mara 7 ni kama ule ukuta ulititia. Yaani ulizamishwa wote chini ukashuka. Sasa Yoshua huyo huyo aliyepata ushindi katika mji wa Yeriko, ukisoma alipoenda kupigana na mji mdogo wa Ai, alishindwa. Alishindwa vibaya sana. Na watu 3,000 wakauawa. Na ilikuwa ni ajabu Yoshua kushindwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kushinda tu. Na hilo jambo likamshangaza, ikabidi amwendee Mungu na kumuuliza imekuwaje? Imekuwaje mpaka hii hali imetokea? Mungu akamwambia ni kwa sababu hamkufuata maelekezo. Na Yoshua alipomuuliza Mungu ni maelekezo gani? Mungu akamwambia, niliwaambia katika hivyo vita mkienda msichukue nyara. Na Mungu alipokuwa anawaelekeza vile wasichukue nyara, ina maana alikuwa anamaanisha kwamba nyara ni za kwake yeye Mungu, sio za wao kuchukua. Waziache kwa ajili ya Mungu, wasichukue chochote. Lakini walipewa hayo maelekezo. Lakini kuna mtu mmoja, askari mmoja katika jeshi la Yoshua anaitwa Akan. Yeye akafanya kwa siri, akachukua zile nyara akazificha. Na kwa kufanya hivyo ndio akasababishia wenzake 3,000 wakauawa kwa kutokufuata tu maelekezo. Na Mungu akamwambia ili kukomesha hili tatizo inabidi huyu sasa Akan ashughulikiwe. Maandiko yanasema akachukuliwa yule Akani akawapoza mpaka familia yake. Wakachukuliwa yeye na familia yake na jamaa lake, wakaenda wakauawa. Na baada tu ya kuuawa, Mungu akarudisha ushindi tena kwa Yoshua. Unaona jinsi ambavyo uasi unavyoweza kuligharimu kanisa na kuwagharimu watu wengine wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo utii wa neno la Mungu au maelekezo yanayotolewa na Mungu ndio yanayoweza kufungua mlango wa jaribu. Kwenye hii Kutoka mstari ule wa Kutoka 14 mstari wa 30 mpaka 31 tunasoma hivi: ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni wa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Ni kwa sababu hayo yalitokea, ni kwa sababu ya kutii nini? Maelekezo. Kuwa na imani na kutii maelekezo. Na hapo ndipo tunapoona umuhimu wa kuweza kuielewa sauti ya Mungu. Unajua, unapokuwa na changamoto, cha muhimu usikimbilie tu ya kwamba Mungu atatue hiyo changamoto. Nisikilize. Nisikilize. Usikimbilie tu kwamba Mungu atatue hiyo changamoto. Unatakiwa kumwomba Mungu na kuisikiliza sauti yake kuhusiana na ile changamoto unayoipitia. Tuko pamoja? Kwa sababu ili uweze kushinda na kuvuka hiyo changamoto, unahitaji usikie kutoka kwa Mungu. Unahitaji uwe na imani ya kimungu. Na imani ya kimungu, maandiko yanasema, yenyewe huja kwa kusikia neno la Kristo, sio vinginevyo. Je, hicho unachokifanya kutatua changamoto yako ni neno la Kristo? Umesikia kutoka kwa Kristo na limekuumbia imani? Unaona yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Unaona alichokisema? Anasema nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Hilo ni neno ambalo watu wengine isingekuwa rahisi wao kulielewa. Kwa sababu kwanza yeye alikuwa anatokwa na damu, na kwa desturi za Wayahudi alikuwa ni najisi. Hakutakiwa kuchangamana na watu, alitakiwa ajitenge, awe mbali na watu. Amesikia kitu ambacho kinapingana na desturi. Amesikia kitu ambacho hakiendani na mazingira alionayo, mazingira yake. Lakini kwa sababu alisikia na alikuwa na uhakika ya kwamba hii sauti ni neno la Mungu, nimesikia, nina uhakika kwamba hii ni sauti ya Mungu. Maandiko yanasema akachukua hatua. Hakujali hali yake aliyokuwa nayo. Hakuangalia hata wale watu. Hakuangalia hata kitatokea nini. Yaani aliamua liwalo na liwe. Aliamua kama wale wakoma waliosema tukibaki hapa tutakufa, afadhali tutoke, liwalo na liwe. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua nayo tutaingia utukufuni. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona umuhimu wa kuisikiliza sauti ya Mungu, kuielewa kwanza sauti ya Mungu, na baada ya kuielewa uitii hiyo sauti ya Mungu inavyokuambia. Na kwa kufanya hivyo unaweza sasa kushinda changamoto zinazokukabili, changamoto za maisha yako ya kibinafsi. Wewe kama wewe una changamoto ambazo zinakukabili wewe mwenyewe, kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Lakini kuna changamoto zinazoikabili jamii yako, ukoo wako, familia yako. Lakini kuna changamoto zinazolikabili taifa lako. Kabla hujafanya jambo lolote, ni vema kumshirikisha Mungu juu ya kile unachokipitia, Tunaona hata Waisraeli, maandiko yanasema walipokabiliana na hiyo changamoto ya kuvuka bahari ya Shamu, maandiko yanasema walimlilia Mungu. Kumlilia Mungu ni kumwomba Mungu na kumshirikisha fadhaa zako na huzuni zako. Na maandiko yanasema tunapomtwika yeye fadhaa zetu tunafanya vema, kwa sababu ni yeye peke yake anayejishughulisha na mambo yetu. Hakuna mwingine anayejishughulisha na mambo yetu kama Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye mchungaji mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ni yeye anayejua uchungu wa maisha yako. Ni yeye anayejua uchungu wa maisha yangu. Ndiyo sababu alikubali kwenda msalabani na kufa kifo cha aibu. Lakini pia kuweza kuisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za kiulimwengu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi, yaani ulimwengu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Na ndipo itakapo kusaidia na kukuwezesha kushinda changamoto za kiroho, kushinda changamoto za kiafya, kushinda changamoto za kiakili, kushinda changamoto za kisiasa, lakini kushinda changamoto za kiuchumi na nyingine zote. Kwa sababu katika changamoto hizo zote Mungu ameahidi kutupigania. Mungu ametoa hakikisho la kuweza kutupigania, kuweza kutushindia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na hakikisho hilo ambalo Mungu analitoa, kama ambavyo nimesema ya kwamba tunalipata au tuna mifano kwa waliotutangulia, wale mashujaa wa imani waliotutangulia. Tunapata hakikisho kwa sababu ya kwanza tunaona ya kwamba uhakika ambao Musa alikuwa nao ni kwa sababu alianza na Mungu katika wito wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alikuwa na uhakika kwa sababu gani? Yeye alianza na Mungu. Mwanzo wake alianza na Mungu. Mwanzo wa wito wake ulianza na Mungu. Na kwenye Wafilipi anasema yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha. Kwa sababu Musa alianza na Mungu, tunaona hakuweza kuishia katika bahari ya Shamu, kwa sababu hakujiweka. Ule wito wake aliitwa na Mungu.
Ukisoma kwenye Kutoka 3 unaona jinsi Mungu alivyomtokea nani? Musa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona huyu Musa alikuwa na neno la Mungu. Wito wake ulihusisha neno la Mungu. Na neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba halijawahi kushindwa wakati wote na halitashindwa. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita. Neno la Mungu limedumu nyakati zote. Na kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo ndilo linalofanikiwa na kutimiza mapenzi yake. Kwenye Isaya 55 mstari wa 11 anasema, neno langu halitashuka bure, halitanirudia bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Kwa hiyo wito wa Musa pamoja na Haruni hawakujipeleka wao kwa Farao, bali walienda kwa Farao kwa matakwa ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona kwenye wito pia kuna upinzani. Tunaona wito wa Musa na Haruni ukikutana na kukabiliana na upinzani kuanzia katika nchi ya Misri kabla ya kuwatoa Waisraeli. Lakini tunaona upinzani huo ukiendelea hata katika safari. Hapa tunaona kwenye bahari ya Shamu, lakini hata baada ya kuvuka bahari ya Shamu unaona upinzani uliendelea, upinzani wa adui uliendelea. Kwa sababu miongoni pia mwa wale waliotoka Misri kuna watu ambao hawakuamini, na wale ambao hawakuamini ndio wakawa chachu mbaya hata kwa wale ambao walikuwa wanaamini, wakawatia mashaka. Unafahamu juu ya wale wapelelezi 10 walipoenda kuipeleleza Kanaani, walirudi na kuwatia mashaka watu ambao walikuwa na imani ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Na hicho ambacho kinafanyika hakiwezi kufanyika hivi hivi bila ya shetani kuhusika, ambaye Biblia inamtaja shetani kwamba yeye ni mwizi, mharibifu na muuaji. Lakini pia maandiko sehemu nyingine anasema yeye ni mshtaki wa ndugu zetu. Mshtaki wa ndugu zetu, yaani kanisa, anayelishtaki kanisa usiku na mchana. Kwa hiyo tunaona uchochezi wa shetani pia. Tunaona alifanya hivyo kwa Ayubu, alifanya hivyo kwa Waisraeli, lakini tunaona huu uchochezi haukuweza kushinda, bali ulichelewesha tu kusudi la Mungu la wokovu na uponyaji kwa watu wake. Na uchochezi huo wa shetani alipomchochea hata Farao asiyemjua Yusufu, Ulichangia tu Mungu kuinuliwa na Mungu kutukuzwa, kwa sababu tunaona kwenye Kutoka 15:1, baada ya Waisraeli kuvuka katika bahari ya Shamu walimtukuza Mungu kwa wimbo kisema, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka, farasi na wapanda farasi amewatosa baharini. Na tunaona kanisa likiinuliwa kupitia jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kile ambacho shetani alikifanya kilichangia tu Mungu kuinuliwa na kutukuzwa, lakini pia kanisa pia liliweza kuinuliwa. Kanisa la Agano la Kale lililoongozwa na Musa, lililokuwa pamoja na Yusufu, lililokuwa na pamoja na Ayubu. Uchochezi wa shetani hakuweza kufanikiwa, na tunaona shetani akiaibika na kushindwa vibaya. Wakati wote shetani amekuwa ni wa kushindwa tu, kwa sababu tunaona uchochezi wake katika nchi ya Misri kwa ajili ya Waebrania, mawakala wake, watu ambao wako upande wake. Uchochezi huo haujawahi kufanikiwa hata siku moja, na shetani amekuwa akishindwa kila wakati. Alishindwa wakati ule na akaangamizwa katika bahari ya Shamu. Anaendelea kushindwa vile vile. Hajawa na historia ya kushinda. Shetani hajawa na historia ya kushinda. Hata kule mbinguni alishindwa, katika bustani ya Edeni alishindwa, pale jangwani alipoenda kumjaribu Yesu pia alishindwa, pale msalabani alishindwa, hata kaburini pia alishindwa. Mauti haikuweza kumshika Bwana Yesu. Na tunaona hata siku ya Pentekoste, siku rasmi ya uzinduzi wa kanisa, napo pia shetani alishindwa pamoja na mawakala wake. Kila wakati shetani huwa anakuwa na mawakala wake anaowatumia kwa ajili ya kulitesa kanisa, kwa ajili ya kulinyanyasa kanisa, kwa ajili ya kulitaabisha kanisa. Tunaona hata wakati ule wa Goliath, shetani alimtumia Goliath kulinyanyasa na kulitesa kanisa. Na tunaona pia huyo Goliath aliweza kuaibishwa na kijana mdogo Daudi ambaye hakuwa na silaha. Nataka uone picha moja hapo. Unamwona Farao akiwa na majeshi, akiwa na nguvu ya majeshi. Unamwona Farao akiwa na magari, lakini wanapambana na watu wa Mungu ambao wao hawakuwa hata na hayo majeshi, hawakuwa hata na hayo magari, hawakuwa hata na hizo silaha za kivita. Kama na Goliath, vitu viwili tofauti. Goliath aliyejizatiti na uwezo mkubwa na nguvu kubwa, lakini tunaona Daudi aliyemtegemea Mungu pamoja na uduni wake uliokuwa unaonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, kwa sababu Mungu alimhakikishia ushindi, Na tunaona maneno ambayo anamwambia Goliath. Anatamba mbele za Goliath kwa sababu Mungu alimhakikishia ya kwamba atampigania kama alivyowahakikishia Waisraeli. Musa akiwaambia, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyewapigania watu wake tangu zamani, Mungu aliyelipigania kanisa lake tangu zamani, Mungu asiyebadilika atatupigania pia, atalipigania pia kanisa lake, atalishindia kanisa lake, kwa sababu ametupa hakikisho, ametupa hakikisho la kutupigania, la kuwapigania watu wake, la kuwashindia watu wake. Na hilo hakikisho ndilo ambalo litatushindia katika majaribu na vikwazo mbalimbali ambavyo viko mbele yetu. Hilo hakikisho ndilo ambalo litatuvusha katika changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Tuna kila sababu ya kumtegemea Mungu, ya kuwa na uhakika kama ilivyokuwa kwa Musa. Musa alikuwa na uhakika na Mungu wake. Ayubu pia alikuwa na uhakika na Mungu wake. Na unapokuwa na uhakika na Mungu wako, Mungu hawezi kukuaibisha. Mtunga Zaburi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako unijibu. Mtunga Zaburi pia anasema, nampenda Bwana kwa maana ananisikiliza, anasikiliza sauti zangu na dua zangu. Tunalo tumaini katika Bwana wa majeshi aliyetupa uhakika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na amiri jeshi katika jeshi la Bwana. Yeye ndiye steering, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na ni Bwana wa majeshi. Ndiye amiri jeshi mkuu kuliko maamiri jeshi yote, na yuko pamoja nasi kwa ajili ya kutupigania, kwa ajili ya kutushindia. Na ndio sababu ametuhakikishia ushindi, ametuhakikishia ya kwamba atatupigania. Hatupaswi kuogopa, tunatakiwa kumtegemea na kumtumaini yeye, na kwa kufanya hivyo tutaona ushindi mkubwa katika kila eneo la maisha yetu. Na Mungu alibariki neno lake. Tumshangilie Mungu zaidi. Haleluya, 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 haleluya.
Tunaweza kusimama kulipokea hili neno.